Wazungu husema kwamba what a man can do, a woman can do better. Lakini hapa labda kinyume cha msemo huu kwamba what a woman can do, a man can do better, huenda ukapata maana zaidi kupitia kwa jamaa huyu mkazi wa kaunti ya Vihiga kwa jina Andrew Odundo. Ni baba ya watoto watatu na aste aste anamleta kifungua mimba wake katika kituo hiki cha afya cha Ekwanda Vihiga.
Leo nilikuwa nimeleta mtoto, alikuwa na homa kiasi. Kwa nikamleta, daktari amemwangalia. Kuna dawa nimepewa, ameniambia niende nimpee, amenipatia maagizo, kanipatia siku 3. Nikiona kama dalili haziendi vizuri, nimrudishe tuone njia nyingine yenye tunaweza saidiana.
Magharibi ni makao ya mojawapo ya jamii zenye tamaduni kali kwa majukumu ya mke na mme, lakini kwa lengo la kuboresha afya ya mtoto na mama, kuona kwamba ndoa zinasimama tisti. Serikali ya kaunti ya Vihiga kupitia kwa idara yake ya afya imeanzisha mpango maalum unaowaweka wanawake wenye mimba na watoto wadogo kwa makundi yao maalum na wame wao ambao ni baba wa wanao katika makundi yao maalum. Yale ya kina mama kwa kimombo yanaitwa mother to mother, huku ya kina baba yakiitwa father to father. Makundi ya wanaume yamewavutia wengi, maana yamebadilisha pakubwa mitazamo ya wanaume na jamii kuhusu malezi ya mtoto.
Ili jamii yetu iweze kupokea mwangaza.
Ningewaambia malezi ya watoto wasiachie mama peke yake. Mama peke yake ukimwachia mtoto, huwezi jua kama mtoto ana grow vile inafaa ama anaendelea namna gani.
Kwa mujibu wa Odundo, kuwa mwanachama wa kundi la wanaume wenye watoto wachanga kumemsaidia katika malezi ya familia yake.
Huyu ni mtoto wangu wa tatu. Na hata ukiona watoto wangu wawili wengine hawaja grow vile huyu amegrow. Huyu kitu ya kwanza nimefuata hizo steps zote za Baba Anzilisha. Na nimeona hata mwenyewe amegrow mbio sana na tena ni mwerevu kabisa. Hao watoto wengine tulikuwa tunafuata vile tradition inasema. Ukiona mtoto akilia sana, unaona maziwa ya mama imtoshi, tunaongeza na uji kiasi hata kabla hajafikisha miezi 6. Alafu hao watoto wengine sikuwahi enda hata na mama yao kwenye clinic. Na hata sikuwa najua ameenda ama hajaenda, sikuwa nafuatilia sana. Lakini kwa huyu nimekuwa nikifuatilia kila step mpaka kufikia hapa hivi.
Si Odundo pekee aliyeonja asali ya makundi haya, vilevile kunao walioirina na kuionja hadi wakaamua kuichonga mizinga yao.
Nilipata kupata marafiki, rafiki wangu ambaye nilimpata wa kwanza, tunacheza naye mpira, ni mwana kandanda. Kisha kwa ile harakati ya kuwa katika kiwanja tukiwa pamoja kama marafiki wa mpira, tuliweza kujielimisha mingi, na sikuwa najua kwamba kuna kikundi ambacho inaitwa Father to Father. Kwa hiyo wakati ambapo tuliweza kukua pamoja naye, aliweza kutuelimisha na baadhi ya wachezaji wenzangu ambao ni wazazi wangali wadogo kwenye ndoa, wangali changa. Kwa hiyo harakati niliweza kujua mengi, nikapata kwamba kweli nilikuwa namtesa mke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, kwa sababu sikuwa natekeleza yale majukumu yenye bwana anafaa atendee mke wake.
Wanaume hawa wanapojiunga na makundi haya hupewa mafunzo mara kwa mara namna ya kuhakikisha kwamba mama na mtoto wako sawa siku 1000 za kwanza baada ya mama kujifungua.
Hatukuwa na amani kwa nyumba, hatukuwa tunasaidiana jinsi venye mume anafaa saidiane na mke. Mke pia hakukuwa na trust kwangu, kwa sababu alipopata mimba sikuwa nashughulika kwa njia ambayo inafaa kama mzazi. Nilikuwa namwachia jukumu lake kwa sababu yeye ndiye ameubeba, hakuna njia yenye ningeweza kumsaidia nayo.
Tunaelewana na mke wangu vizuri sana sababu ya hii kikundi. Kama mjuavyo, walemavu kuoa huwa shida sana, lakini mbele ya hii kikundi imenisaidia sana. Tunashirikiana na mke wangu vizuri, halafu kulingana na mafundisho yamefanya familia yangu afya yao ni nzuri, magonjwa iko kando. Ukiangalia watoto wameshinda hata wenye wanatembea. Na nashukuru hii kikundi, na hata nashangaa kilikuwa wapi mwanzoni.
Wakanieleza mpaka hali hatari za mama mjamzito. Na wakati mke wangu alikuwa mjamzito nilikuwa naangalia hizo hali zote, na pale mahali penye nilikuwa naona shida nilikuwa namkimbiza katika kituo cha afya. Kitambo nisingekuwa na huo uwezo wa kumpeleka kliniki juu nilikuwa naona ni aibu. Mimi kubebana mtoto naenda naye kliniki nilikuwa naona ni aibu, lakini wakati tulianzisha hiki kikundi nikapata sio aibu bali ni kujivunia familia yako.
Alafu ukifika hospitalini unapokelewa vipi?
Nikifika hospitalini kama mimi ndio nimebeba mtoto, napata hata kama kuna laini refu nashughulikiwa wa kwanza kuliko hao wanawake wengine wenye wameleta watoto wao.
Nimepata hata maisha yangu na ndoa imekuwa mzuri sana, kwa sababu mama anapojifungua kwa njia operation kuna muda yenye anafaa akae ili kidonda ambayo amepasuliwa ipone. Nimeona tuliweza kuelewana kwa sababu tulikuwa na uhusiano mwema. Tukakaa na yeye chini, akaniambia ni vyema aende apate shindano ya kupanga uzazi. Niliweza kushughulika na yeye, nikampea okay, nikamwambia hilo ni wazo nzuri kama inaweza fanya afya yako pia ikuwe na usalama. Nilimruhusu akakuja akafanyiwa family planning na madaktari ambao walimpima wakajua ni planning gani yenye alifaa apokee.
Wanawake ambao wame wao wako kwenye makundi haya ya Father to Father hukiri kwamba mpango huo umeondosha mitazamo hasi kwa wame wao na kukaribisha amani na upendo kwenye ndoa zao.
Kunipikia, alikuwa ananiendea maji, alikuwa ananunua samaki venye yaani mafundisho yenye waliopewa huko akaanza kuzifanya.
Kuvua, huwa nafua manguo, kufagia nafagia, kulima nalima, kupika huwa naweza msaidia lakini sio rahisi juu mimi ni mtu wa kutafuta. Kama niko weekend kufua manguo mimi nafua, juu hajapata nguvu.
Tunasaidiana naye kazi, saa zingine hata akiwa busy naweza shughulika na mtoto kumuosha, naweza saa zingine kumsaidia kupika nikitoka kazini mapema. Nimepata maisha yangu imebadilika sana. Hata mke wangu mwenyewe ananipenda, siwezi kaa mbali kama hajanipigia simu. Hata mtoto sahii amekuwa ameanza kuongea, yeye pia sahii at least hata wawezi kaa na wakikaa na mama yake bila mimi kuwa karibu, anaona ni kama ako scared. Lazima ulizieko mama, dadi ako wapi.
Karen Kerubo ni msimamizi wa mpango huu na vilevile ndiye msimamizi wa masuala ya lishe Vihiga. Anadokeza kuwa ubunifu wa makundi haya umepunguza visa vya kina mama kujifungulia nyumbani na vifo vya mama na mtoto.
When you start this strategy, you start sensitizing the county, the sub-counties. That is step 2. Step 3, you come and sensitize the TOTs, the trainers who will be training the lower cadres. You train the chairs, community health assistants. You train the nutritionists, you train the nurses. That's how the healthcare workers come together. You train the CHPs, community health promoters. And then you form groups, like a group that will be taking care of those groups in the community. They're called community mother support groups. Then you train, finally you recruit the father-to-father support groups and the mother-to-mother support groups.
Katika utafiti wa taifa wa sekta ya afya nchini uliofanywa mwaka 2022, Vihiga iliibuka kaunti bora nchini kwa viwango vya chanjo za watoto wadogo. Yadaiwa kwamba hili limetokana na makundi haya yanayosaidiwa na wahudumu wa afya mara kwa mara. Isitoshe,
We have reduced our stunting rate as a county. In the year 2014 Kenya Demographic Health Survey, we were at 23.5%. But in 2022 Kenya Demographic Health Survey, it's within the year of operation, we have come down to 16%. We are doing at above 90% exclusive breastfeeding, and that is one of the key indicators within that strategy of Baby Friendly Community Initiative. We've seen the uptake of family planning is very high. We have seen fathers getting involved in the care of their families. That is why we are talking about father to father. When we talk about father to father, simply what we are talking about is male involvement.
kuna makundi 44 ya wanawake na 10 ya wanaume, kwa jumla yakiwa na wanachama 500.
Wakati mama yeyote ambaye amejisajili kwa huu mradi anapokuwa pale kwenye hospitali kishazaa mtoto, anaenda nyumbani na besini ya mtoto ya kuogesha mtoto, anapewa towel ya mtoto, booties, vifaa za pampers za watoto. Hiyo inamaanisha hata ule mama wa kiwango cha chini kabisa ambaye hana mapato anaenda nyumbani akiwa at least amebeba mtoto kwa vitu vizuri.
The role of men in this is to make sure the mother is reminded. The mother is reminded today is your clinic day. Today is a clinic day to take the child to the clinic. Today is, have you taken your IFAS supplementation? IFAS is iron folic supplements. These are drugs that boost the hemoglobin level, damu ya mama kupanda. In pregnancy, the demands are high, and the mother needs to take care of the fetus, and they need to take care of themselves. So we supplement so that they don't run anemic.
Kaunti ya Vihiga ni miongoni mwa kaunti za kwanza kuzindua mpango wa kaunti wa lishe almaarufu County Nutrition Plan.
We have also started a program with the Agriculture Department, a program that is dealing with the promotion of indigenous vegetables. This is a program that we are undertaking with the Ministry of Social Services, and this is a program that aims to promote the production of indigenous vegetables for both local consumption and for local sale in our supermarkets. But it's coming out clear that our traditional foods are the best.
Majuzi imezindua sera ya kaunti ya lishe, kwa kimombo County Nutrition Policy, ya miaka 5 ijayo. Sasa hivi inapania kuratibu mswada wa kaunti wa lishe, ukipenda uite kwa king'eng'e County Nutrition Bill. Hii ni taswira kamili ya namna kaunti ya Vihiga imejimudu na kujifunga kibwebwe katika masuala ya afya, kuanzia kwa mtoto, mama, baba, familia na jamii nzima kwa jumla.